Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mapenzi Yananitesa, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. 0714443433 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana na mwanadada huyu kwa maoni na ushauri. Sauti hii na kuletea simulizi hii ni ya kwangu Leilat kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni ama ushauri. WhatsApp only. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Joshua alikuwa ameuliza kwamba Lea anamfaa, Lea atakuwa mke sahihi kwake kwa jinsi Judith anapomuona. Lakini tukumbuke Judith tayari ana matukio yake kama mawili hivi yeye Lea. Je, atajibu nini hapa? Mpenzi msikilizaji, nadhani umeotea hapo kwenye comment, umedondosha comment yako hapo chini. Nitaisoma baada ya kumaliza hapa. Hili swali likawa gumu sana kwa upande wangu. Joshua akaniuliza tena, niambie Jude, unamuonaje Lea, anafaa kuolewa na mimi? Hapa nikaona nitumie maneno ya busara, maana kiukweli sitaki kuwa sababu ya watu kuachana. Kaka Joshua, wewe ndiye utakaishi na Lea. Wewe ndiye unayemfahamu vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo wewe ndio unajua kwamba anafaa kuolewa na wewe au hafai. Joshua aliguna kisha akasema, kwa hiyo hujaona mapungufu yake, anafaa kweli kuolewa na mimi? Jibu langu ndio anafaa. Joshua akaniangalia kwa makini sana kusema, kwa hakika Judith, wewe ni binti wa tofauti sana. Sijawahi kugundua hili toka kwako. Lea anakuchukia tena waziwazi kabisa kiasi kwamba hata mama akagundua kuwa Lea anakuchukia. Hata wewe unajua hilo, ila bado upo unamtetea na kusimama upande wake. Sikia, ni kweli Lea ni mchumba wangu mtarajiwa, ni mama wa mwanangu mtarajiwa, ila sijajua kwa nini anakuchukia. Sijajua kabisa. Ila naomba Judith uwe na amani na uishi kwa amani kabisa. Ona kama upo nyumbani kwenu, tena kwenye nyumba mama yako mzazi, sio wale mama zako magaidi. Ishi kwa amani kabisa mahali hapa. Nilimshukuru sana kaka Joshua, na kweli nilipata amani sana baada ya haya maongezi na kuamua kurudi ndani. Niliingia ndani na maisha yakaendelea kama kawaida. Mama akaniita, akaongea na mimi huku akiniambia, Judy, naomba uwe na amani mahali hapa. Sisi ni familia yako, kuwa na amani kabisa. Tunakupenda sana. Usiogope kitu chochote kile. Nikamwambia asante mama. Nilifurahi kuongea na huyu mama kiukweli. Kisha nikaenda jikoni kusaidiana na Halima katika mapishi, ambapo aliniuliza alichokuwa anasema mama, nikamuelezea. Basi akasema, najua, akasema kutokana na vile alivyokuwa anafanya, yani anakuchukia waziwazi jamani, hata sijui ni kwa nini, pole sana. Ila nikupe tahadhari tu, hii familia wana hamu sana na huyo mjukuu wao, halafu wanampenda sana Lea. Kwa usidhani kama Lea akitaka lake watampinga. Yaani waache kuwa upande wa mjukuu wao, wawe upande wako. Huo ni mtihani kidogo, kwa hiyo kuwa makini sana. Sawa. Huyu dada ananiambia niwe makini na nini sasa? Hapa kwenye hata pakwenda sipajui. Sasa nitakuwa makini kwa namna gani? Nikaona ni vyema niishi kama kawaida tu. Usiku wa leo nilipigiwa simu na kaka Joshua, hakuwepo nyumbani, alikuwa kazini. Basi akaniuliza unaendeleaje Judy? Nikamwambia mimi niko salama. Akaniambia huwa nauhisi upweke wako, ndio maana ninapopata muda naona bwana nikujulie hali, usiwe mpweke Judy. Wewe ni mtu wa thamani sana, ndio maana upo duniani hadi leo. Nikamwambia asante kaka. Alafu jambo la msingi, muone mwanao kama baraka katika maisha yako. Yeye yupo kukamilisha furaha yako. Nikamwambia kaka asante. Akaniambia kesho nitakuletea zawadi. Unapenda zawadi gani? Nikamwambia yoyote tu kaka. Akaniambia sawa, nitakuletea, uwe na usiku mwema Judy. Kwa kweli nilijihisi vizuri sana kwenye moyo wangu kuona kuna watu wanaonithamini na kunijali kama hii familia ya kina Joshua. Kweli kabisa, Joshua aliporudi kutoka kazini aliniletea zawadi mimi pamoja na mtoto. Sijui alipita dukani muda gani, ila aliniletea nguo nzuri sana pamoja na mwanangu. Nilishukuru na kufurahi sana. Hiyo basi leo niliamua kuvaa nguo alizoniletea kaka Joshua. Nilitoka chumbani nikiwa nimevaa zile nguo. Joshua aliponiona alitabasamu na kusema, wow, umependeza sana. Nami nikatabasamu na kumwambia asante kaka. Na kweli nilipendeza, hata mimi nilijiona kuwa nimependeza. Basi nikapitiza jikoni na kumkuta Halima ambaye aliniuliza, Nguo kakununulia nani hizo? Nikatabasamu na kumjibu, kaka Joshua jana aliniuliza niletee zawadi gani, nikaambia yoyote, ndio kaniletea nguo, akaniambia umependeza kweli. Kwa utaka kumuonyesha kuwa umependeza eh? Nikatabasamu tu ila sikumjibu kitu. Hapa Halima aliguna kisha kaniuliza, samahani Judy, hivi baba mtoto wako yuko wapi? Yupo, ila ni story ndefu. Ana wake watatu, kwa hiyo sio mtu wa kujali. Na wewe una kiranga, ulianzaje kuolewa na mume wa mtu? Sio mume wa mtu tena, mume wa watu. Au unapenda wanaume za watu? Hapana, sio hivyo. Ila niliolewa huko, ni story ndefu kidogo. Hapa hata sikutaka kuongea zaidi na kuamua tu kurudi zangu chumbani. Jioni ya leo Lea aliwasili na kuingia ndani ambapo nilikuwepo, nikamsalimia ila hakuitikia. Akakaa kwenye kochi kisha akaniambia, nimekuja leo kama nilivyokuambia Judy. Nikatulia tu nikimwangalia, akaendelea kusema, kwa kweli hata kukuona mimi naona kichefuchefu tu, yaani mimba yangu imekuchukia sana. Sipendi kukuona mbele yangu. Alafu nasikia kama una kiharufu cha beberu. Mimi sikujibu kitu ila niliinuka na kuelekea chumbani. Sikutoka chumbani hadi muda wa kula, ndio nilitoka na kwenda kula. Nilipokaa mezani tu, Lea aliacha kula na kwenda kukaa kwenye kochi. Sababu nilishaelewa basi sikuongea kitu chochote kile. Zaidi nilimbeba chakula changu na kwenda nacho jikoni, ambapo nilikaa na kuanza kula. Muda kidogo akaja Halima jikoni ambaye naye alianza kula na kusema, taratibu naona unaanza kujitenga na familia. Si unasema amesema kuwa uone kama uko kwenye familia yako eh? Mbona unajitenga nao Judy? Inahuzunisha sana. Sikuongea kitu pia na kuendelea kula tu hadi nilipomaliza, na Halima alikuwa akiongea yeye mwenyewe, ila mimi nilikuwa kimya kabisa. Na nilipomaliza nilienda chumbani. Kwenye mida ya saa 5 usiku nikapokea tena simu ya Joshua, maana alikuwa kazini. Basi tukaongea, akaniuliza naendeleaje, nikamwambia nipo salama, sawa. Natamani kukuletea zawadi na kesho pia nikuletee zawadi gani? Nikamwambia yoyote tu kaka. Akaniambia ila mbona kama hauna furaha au Lea kisirani ameshafika? Nikakaa kimya. Joshua akaniuliza tena, Lea amefika? Nikamwambia ndio amekuja. Akaniambia ah, sawa, ila nakuomba uwe na amani Judy, nakuomba usiogope kitu chochote kile. Usiku mwema mpendwa. Nikamwambia asante kaka na wewe pia. Kisha simu ikakatika. Ni kweli nilifarijika sana kuongea na Joshua, ila sasa sielewi kitakachoendelea kwangu ni nini. Asubuhi Joshua aliporudi moja kwa moja alikuja kuniona na kunipatia zawadi aliyoniletea. Wakati Joshua ananipa, Lea alitoka chumbani na kutuona tumesimama huku akinikabidhi mfuko. Lea alikuja kwa jazba sana kumuuliza Joshua kwa ukali, hii ina maana gani? Hii inamaanisha nini Joshua? Kwa hiyo huyu ndio mke mwenzangu, si ndio? Mbona unanidharau hivi Joshua? Kwa nini lakini? Sikungoja hata jibu la Joshua. Nikafungua mlango ili niingie chumbani kwangu, ila nilivutwa na Lea ambapo alinipiga ngumi ya sura hadi nilihisi kizunguzungu. Ila Joshua akawahi kunidaka na kunifungulia mlango. Nikaingia chumbani alafu akaondoka na Lea. Kwa kweli toka hapa niliogopa sana kuonana na Lea. Ila nilikaa na kuangalia zawadi aliyoniletea Joshua. Ilikuwa ni viatu, nikajaribu vikanitosha vizuri tu. Hata sijui amejuaje namba ya mguu wangu. Zawadi nimeifurahia na kuipenda, ila sakata lilotokea iliniogopesha sana. Mlango ukagongwa. Nikaenda kufungua na kumkuta Halima ambaye aliingia ndani na kuniuliza, kulikoni? Umemfanya nini bibie mpaka analia kama mtoto? Kuna kitu gani kimeendelea? Nikashangaa kwanza kusikia analia, basi nikamueleza tu. Nikamueleza Halima. Ambapo Halima naye akaniuliza, Joshua ana maana gani? Anakutaka kimapenzi? Nikaambia hapana, Joshua ni kama kakaangu. Halima akacheka leo, kisha akasema, ni kama ila sio kaka yako. Mbona mimi Joshua hajawahi kunifanyia hivi? Eti yupo kazini anakukumbuka na kukupigia simu usiku, kisha anakuletea zawadi. Kuna usalama kweli? Mimi naona ni salama. Sikia nikufundishe kitu mdogo wangu. Wanaume hawatabiriki wala hawaeleweki kabisa. Moja kwa moja Joshua anakuhitaji kimapenzi, na huo ndio ukweli. Joshua ameshakupenda wewe. Cha kufanya ni hiki: aikupigia simu usiku usipokee, na akikuletea zawadi kataa. Yaani hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kujiepusha naye. Nilikaa kimya, ila niliona huu ni kama mtihani.
Joshua huyu huyu ndo alionisaidia ishi hapa kwa sababu yake. Alafu niache kupokea simu yake kwa makusudi kabisa? Nitakuwa nafanya sawa? Je, huu ni ungwana? Maelezo ya kusisitiza mimi sikuelewa kabisa, ila Halima alinipa maelezo ya kusisitiza kuwa nisikubali kabisa zawadi za Joshua wala nisipokee simu za Joshua. Na baada ya hapa alitoka chumbani kwangu. Mchana nilitoka chumbani na kwenda sebleni. Nilikaa huku nikiangalia video, basi akaja Lea. Nikaogopa sana maana nilianza kumuogopa sasa. Ila akaniambia unaniogopa eh? Judy, bado hujajua mimi ni nani. Sikia, mimi nakufahamu vizuri sana. Ila sikujua kama Joshua naye anakufahamu. Siwezi kukubali kidudu mtu kama wewe uniibie mwanaume. Hadhi za Joshua ni wanawake kama mimi na sio wewe. Usieleweka mbele wapi wala nyuma wapi, kama ambavyo makaburi la mama yako na bibi yako isivyoeleweka. Hapa nikainuka, maana ni kama nimetoneshwa kidonda. Nilienda chumbani na kulia sana, kwani nilijikuta tu nikimkumbuka bibi na mama. Nilikosa raha. Jioni ya leo nilikaa sebleni nikituliza mawazo yangu, maana hii nyumba mara nyingi watu wake huwa wapo vyumbani. Basi nikiwa hapa sebleni, mara mlango wa kuingilia sebleni ukafunguliwa. Alioingia alikuwa ni Lea na kusema, Judy, surprise. Nikamshangaa na kuangalia mlangoni kwa makini, ambapo aliingia mama yangu wa kambo na watoto wake wawili, Peter pamoja na Frankie. Nikajikutwa napigwa na bumbuazi, hata nikataka kukimbia. Basi mama wa kambo akasema, unataka kukimbilia wapi? Umetuona mashetani au ni kitu gani? Hapa sasa akaja mama Angelina na alishangaa pia kuwakuta hapa. Akauliza, kwani kuna nini? Lea akasema amekuja kumchukua ndugu yao. Mimi nikaenda nyuma ya mama Angelina na kusema siendi popote mimi, sitaki kurudi kwao. Kakaangu Peter akasema, laiti ungejua kinachoendelea kwa baba kwa ajili yako, basi muda huu ungeamua kurudi nyumbani. Baba amelazwa, toka wewe umepotea. Hali yake ni mbaya sana, muda wote anakutaja wewe. Unatakiwa uwe na moyo wa imani Judy. Kumbe upo huku siku zote ukijinenepea tu wakati baba anakufa kwa ajili yako. Sikuwahi kumuona huyu Peter akiongea namna hii. Leo ni mara ya kwanza kumuona akiongea hivi. Nilikuwa nashangaa tu kuwa baba kazidiwa kwa ajili yangu. Ni kweli nampenda baba yangu, ila ile familia ni sio ya kuishi nayo kweli. Nilikuwa kimya tu. Kaka Frank naye akasema, Judy, kuwa na moyo wa imani, twende nyumbani. Twende nyumbani muda huo ndugu yangu. Uwepo wako utamsaidia baba na kumpatia nafuu. Hapa sasa mama Angelina akasema, sawa basi, msimwandame hivyo mwenzenu. Kisha akaniangalia na kuniambia, Judy, mimi na wewe tutaenda pamoja kumuona baba yako. Hakuna tatizo. Alafu akawauliza, kalazwa hospitali gani? Akadakia mama, hospitali? Mtu kaumwa siku zote kuna hospitali itakayokubali kuendelea kumlaza? Ameruhusiwa, yuko nyumbani. Haongei kitu zaidi ya kutaja jina la Judy tu. Anataka kumuua mume wangu huyu. Twende nyumbani. Nilisimama nikiwa sijielewi, nataka kumuona kweli baba, ila sitaki kurudi nyumbani. Mama Angelina akaongea na mimi kuwa niende naye kumuona baba, ila mtoto tumuache tu hapa nyumbani. Nami nikauliza tutamwacha na nani sasa? Akasema tutamwacha na Halima. Muda huu hakuna kazi ya kufanya hapa. Twende tukamuone baba yako, tukaongee naye umuhimu wa wewe kuja kuishi. Tukaongea naye muhimu wewe kuja kuishi huko, usiogope kumueleza kila kitu baba. Singamkubalia mama Angelina, ambapo kweli kabisa aliongea na Halima kuwa akae vyema na mtoto wangu. Nami nikajiandaa, alafu tukaondoka pamoja na huyo mama na wadogo zangu. Yaani hii safari ilikuwa safari ya kimya kimya tu hadi tunafika nyumbani, ambapo baba alikuwa yuko sebuleni huku kajilaza kwenye kochi. Mama akasema, unaona, unamwona baba yako hali yake, yote chanzo ni wewe. Nikamsogelea baba na kukaa chini huku nikimuita baba. Basi baba akaamka na kuniangalia, kisha akakaa na kusema, Judy, umenikumbuka leo? Nikamsalimia baba ila hakuitikia, bali alilalamika muda huu kuhusu kuondoka kwangu. Judy mwanangu, Kipi kibaya ambacho nimewahi kukufanyia hadi uniadhibu hivi mwanangu? Nimejitahidi kwa kila namna kukulea, kukusomesha ili ufike mbali, ila wewe unanipa tu, unanilipa mabaya tu. Nashangaa sana mwanangu. Kwanza uliolewa bila ridhaa yangu, narudi naambiwa umeolewa na una mimba tayari, hadi ukajifungua tena ukiwa umetoroka kwa huyo mume wako. Sikukuona, niliumia sana, ila ukarudishwa hapa. Siku uliyotoroka tena tuliongea vizuri kabisa, eh? Jioni yake narudi na kitanda kizuri pamoja na godoro zuri la kulala wewe pamoja na mjukuu wangu, ila nafika na kuambia kuwa umetoroka, haijulikani ulipo. Binti yangu Judy, unataka niwe mgeni wa nani? Muda wote nijilaumu kwa malezi mabaya. Unataka nini mwanangu? Niliinama chini. Yaani baba alikuwa akiongea kwa uchungu sana. Alionekana kutokuwa na raha kabisa. Mama Angelina alisogea hapa na kuniambia, Judy, kuwa mwazi kwa baba yako. Mweleze ukweli baba yako. Mama aliinuka kwa hamaki na kusema, amweleze ukweli upi? Ukweli wa kutoroka au wa kufuata wanaume za watu? Unadhani nani ajui kama Judy kavutiwa na mwanao wa kiume huyo? Kila mtu anajua ukweli, mume wangu kateseka sana, na isingekuwa mume wangu kuteseka, basi nisingemtafuta Judy mimi. Hujui ni namna gani kaiabisha familia yangu, mjinga huyu. Mimi nikaamua kuongea, ila nilimwambia baba tu, naomba unisamee baba yangu. Nisamee sana kwa kutoroka nyumbani, ila sikuwa na namna sababu ya vitisho. Baba akauliza, vitisho vipi? Mama akadakia, hebu muulize kwanza, kamwacha wapi mjukuu wako? Kwa hiyo yeye ana mpango wa kurudi tena huko na sio kuishi hapa nyumbani kwao. Baba akauliza, mjukuu wangu yuko wapi? Sikumjibu ili swali, bali niliendelea na maongezi yangu. Mama ananitisha sana. Ananipiga, hana huruma na mimi. Hanipendi na amekiri wazi kuwa hanipendi, anasema ni bora nife. Baba akamwangalia mke wake na kumuuliza, ni ya kweli hayo Mama Peter? Mama akasema ni muongo huyu. Muongo wa wazi kabisa. Nisimpende kwa sababu gani? Na nimeishi naye kwa muda gani? Ndio nije kumchukia leo? Ukitaka kujua mbivu na mbichi, basi huyu arudi kuishi hapa nyumbani. Baba akasema ndo ninachotaka. Ninavyoongea Judy ni mwanangu, sitaki utoke tena kwenye macho yangu. Nahitaji uwe hapa na mimi, nahitaji uishi na mimi. Nikaguna na kumwambia baba, sawa basi, naomba nikamfuate mwanangu, kisha nitakuja. Nilisema hivi niweze tu kuondoka tena. Mara nikasikia sauti ya Lea. Umfuate wapi mwanao? Huyu hapa tumekuletea na mizigo yako hii hapa. Nikaangalia na kumwona Lea na Halima, huku mtoto akiwa amebebwa na Halima. Nilichukia sana. Hata mama Angelina alichukia pia. Kwani alimuuliza Lea, ni kwa nini umefanya hivi? Lea akamjibu, ni kwa nini? Unadhani naweza kuvumilia kumwona mume wangu akichafuliwa na huyu Judy? Siwezi kuvumilia mimi. Arudi kwenye familia yake na mimi nifurahi na mume wangu. Kisha Lea akamwangalia Halima na kusema, kampe mtoto wake. Halima alisogea na kunikabidhi mtoto huku akinong'oneza, sio kosa langu Judy. Kisha akainuka na kuondoka na Lea. Yaani mama Angelina alichukia sana. Mimi sasa nilikuwa na chuki za waziwazi kabisa. Kisha mama Angelina akataka kusema jambo, ila baba akamkatisha kwa kumwambia, naomba uondoke kiungwana kabisa, maana ulichofanya ni kinyume cha sheria. Naweza hata kufungulia kesi. Umemchukua mwanangu na kwenda kumficha huko nyumbani kwako. Naomba uende. Mama Angelina kuongea kitu na kainuka pale na kuondoka zake. Huyu mama naye hakuwa mama anayependa kuongea. Nikataka kuongea hapa, ila baba akaniambia, usiongee chochote Judy. Nenda tu chumbani, alafu Peter na Frenki bebeni dada yenu mizigo, umpeleke chumbani. Nilikuwa najihisi vibaya sana kwenye moyo wangu, ila niliinuka na kuelekea chumbani ambapo kweli nilitoa mizigo yangu, nikakuta humu chumbani kuna kitanda kipya na godoro jipya. Ina maana ni kweli baba alininunulia siku ile ambayo nilitoroka, ila bado sikuwa na raha kabisa. Nikatandika hiki kitanda na kumweka mwanangu, kisha mimi nikakaa na kuwaza mawazo yangu. Nikajiuliza mwenyewe, hatima yangu ni nini? Mwisho wa Judy utakuwa ni nini? Kwa nini huku kuzimu naletwa kila mara? Sikuwa na raha kweli. Basi nikaangalia vizuri mizigo yangu ambayo nimefungiwa na kuletewa.
Hapakuwa na lile gauni aloniletea Joshua wala vile viatu. Nikajua ni ujanja tu umefanyika. Nikaelewa wazi ni Lea ametoa vile vitu. Ila nitafanyaje kwa muda huu? Sikuelewa kabisa. Usiku wa leo nikiwa chumbani simu yangu ikaanza kuita. Nikaona ni Joshua na kupokea. Leo nimeunganisha, nilijua ningerudi nyumbani, ila nimeunganisha, vipi unaendeleaje? Nikamwambia salama. Akaambia kuna usalama kweli Judy? Nataka nikuletee zawadi kesho, nikuletee zawadi gani? Nikamwambia yoyote tu. Akaambia mbona unaongea kinyonge hivyo? Uko salama kweli? Nikamwambia ndio niko sawa. Akaniambia naomba nipelekee simu Angelina niongee naye. Hapa sasa nikatulia kwa muda na kuamua kumwambia ukweli. Nikamwambia mimi sipo kwenu, nimerudi nyumbani kwetu. Akaniambia kwa nini Judy? Nikamwambia mama na kaka zangu walinifuata. Akaniambia mbona sielewi, hebu niambie kinachoendelea huko tafadhali. Nikamwambia nipo sawa kwa sasa. Akaniambia kesho nakuja, usijali. Nakuja kesho. Basi nikagana Joshua na kukata simu. Hata mimi nilikuwa nina mawazo sana. Mdogo wangu Linda akaniambia, dada, umerudi nyumbani sasa hivi umependeza, umenenepa mwenyewe. Yaani uko pale kupenda sana dada yangu. Nikatabasamu na kumwambia asante. Akaendelea kusema, basi kitanda wakati kinaletwa hiki, mama akasema ataona kama utalalia. Ila naona leo umelalia. Nikaguna tu na kuamua kulala, maana muda ulienda kweli. Palipokucha tu mama akaja chumbani kwangu na kusema, unatakiwa kusafisha nyumba, kufua nguo, kuosha vyombo na kufagia uwanja. Nikakaa na kumwangalia kisha nikamwambia, mama, kazi nitafanya ila sio kunifanyisha kazi kama punda. Mimi ni mwanafamilia pia. Mama akacheka sana, kisha akagonganisha viganja vya mikono yake, kisha akasema, umefundishwa majibu huko si ndio? Sikia Judy, usijifanye umenisahau. Tena niangalie kwa makini sana. Mimi huwa sisahauliki mapema hivyo. Kazi zote utafanya kwa amri yangu mimi. Kisha akatoka chumbani. Nikasikia tu, nikatikisa kichwa tu kusikitika. Niliamua kuinuka na kwenda kuoga kwanza, kisha nikamweka mwanangu mgongoni, maana sikutaka hata kumwacha chumbani kwenye nyumba ambayo hata mimi siiamini. Nilisafisha nyumba kisha nikaanza kuosha vyombo. Wakati naosha vyombo, akasogea kakaangu Peter na kusema, hata mimi hivi karibuni nakaribia kuitwa baba. Ikabidi hapa nimwangalie kwa makini na kumuuliza, kuna mwanamke ana mimba yako? Peter akajibu kwa kujiamini sana, ndio, Lea ana mimba yangu. Mara akatokea Joshua na kumuuliza Peter kwa mshangao, Lea na mimba yako? Ah, mpenzi msikilizaji, unadhani nini kitaendelea? I say. Mimi mwenyewe natamani kukuendelezea hii burudani, lakini sasa muda wangu kwa leo umeishia hapa, ila usisite kuungana nami sehemu inayofuata. Subscribe, share, like na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata kila notification tutakayokuwa tukiiweka katika kurasa zetu. 0743217523 ndio nambari pekee ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Simulizi Club. Ni sauti yangu Leila Timboya hapa nimekuletea simulizi hii. Hakuna mahali pengine popote pale unaweza kuipata kwa njia sauti zaidi ya hapa Simulizi Club.